Mwakatobe, kuzaliwa ndugu mimi na wewe imekuwa tatizo kwangu.
Vita ni vita, Mura. Wewe unawashwa, una hamu ya kukunwa, unataka nikugeuze nazi. Nitakugeuza nazi, wewe unakunwa tu muda wote. Nakugeuza nazi mimi.
Eh? Sasa hii vita ulioianzisha basi.
Unanitupia chupi ya kichawi? Unanitupia chupi ya kichawi?
Mnyiramba yuko wapi? Yuko wapi Mnyiramba huyu nimgeuze kwiyo? Nini? Acha uboya, wewe utakuja kugeuza paka siku moja. Usio unakuja kwenye milango ya watu unatafuta watu kiboya, unasikia? Unasikia? Takugeuza Zuchu sasa hivi, usio unaingia kwenye milango ya watu. Finya, utafinywa na wachawi wa kijiji cha nani, cha siketi kijiji, ni kijiji au mkoa huu? Unasikia dogo? Takufinya.
Anabwata maskini, mwoneni huruma huyo. Hamna ambulance za Kilinge. Nitakugeuza geuza kijana.
Udanganye na kugeuza 50 Cent kwanza na kupendelea na kugeuza unakuwa ni kiminaji sasa hivi. Usizoe wakubwa, mimi ndo mkubwa wa kazi yako bwana. Hii acha uchawi wewe, uchawi wa TikTok watufagilii pigo hizo, labda tausi ng'ombe wewe.
Muone kayeyu kayeyu kome kata ya chooni. Ngoja nami nisepe zangu.
Hii vita ulioanzisha Mwakatobe kwa staili hiyo ambayo unaileta wewe, tutaonyeshana mimi na wewe. Yaani mimi na wewe tutaonyeshana Mwakatobe.
Penda domo kapochi, uniwezi kwa chochote. Mnawashwa, mnawashwa.
Mimi nawashwa.
Wewe nengeneka.
Mimi nawashwa, si ndio manake?
Nengeneka.
Tutajua hapo kama mimi nawashwa au mimi nakunwa.
Nengeneka. Nengeneka. Sunamu ya kugeuzwa nazi. Nengeneka. Ah, nengeneka. Chefu, unakuja kilingeni kwangu unabwata. Ah, ngoja. Bagwamayo tubalelagishisha. Bagwamaba tubalelagishisha. Bagwamayo tubalelagishisha. Minapenda shisha, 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 shisha. Napenda shisha, shisha, shisha. Yaani wewe unacheza bila biti. Umeshakuwa zombi. Kuna watu mazombi.
Ya, mapozi na mimi, mapozi na mimi, wewe. Wanyilamba show, show, kazi na mimi, kazi na mimi. Bado nimefumba macho, nimelala. Mbona kama wateja hamna hapa? Ni kuloga. Hapa ni kuloga tu. Hapa ni kuloga bwana. Wewe tulia. Wewe hapa ni kuloga. Ni kula kosi, ni kuloga. Bwana wewe ni kuloga tu. Ya, ni kuloga. Ni kuloga bwana wewe. Mambo yako hapa, mambo yako hapa, mambo yako hapa.
Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Ai, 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 ai. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Mwali wetu weo iyo tumuenda tumvone. Mwali wetu weo iyo tumuenda tumvone. Atonga, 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 atonga. Mwali wetu weo iyo tumuenda tumvone.
Mwali wetu wewe, tumuenda tumvone vwana vakundana shigeni vakundane. Leo harusi yangu ninaoa. Ninaoa mlimbwende chula. Mwali wetu wewe, tumuenda tumvone Arika. Mwali wetu wewe, tumuenda tumvone. Ngoja nimuite Jini Pididi ashuhudie harusi yetu. Nimtambulishe mama yake. Jini Pididi, Jini Pididi, nakuita njoo, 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 njoo. Jini Pididi.
Naam mkuu.
Niko kwenye harusi yangu hapa. Huyu unayemwona hapa ni mama yako, na leo ni harusi yetu. Tunajimwaya mwaya.
Mkuu, mbona hata hamna pilau?
Pilau la nini wewe? Sisi pilau letu ni unga na juisi yetu sisi ni damu ya mtu. Hapa tunadili na majini tu, tunakula biriani la unga na damu ya mtu juisi yetu. Harusi imefana, harusi pambe, sio pambe pambe. Pididi, harusi yetu nzuri sana. Mama yako huyu. He, mbona unamwangalia sana hivyo? Usimwangalie hivyo wewe. Kwani unamwangalia hivyo? Usimwangalie, mimi nasikia wivu. Wivu, mama wivu. Na huyu yoyote atakayemshobokea, sicheki na yoyote. Na ulinda wangu moyo, atakayemshobokea yoyote, nampiga mbonge wa kamgumi, anadondokea Bagamoyo. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya, unaweza ukaenda. Kafunga msafara. Pididi ana wivu, anakaa anamwangalia mke wangu tu. Kula mama pilau hilo. Muda si mrefu nakuletea juisi yako.
Karibu bwana kijana, vipi?
Mganga vipi namkuta?
Bwana mganga yupo bila wasiwasi, mtaalamu pale unampata yupo. Karibu bwana, karibu ndani bwana, ukamuone mtaalamu.
Asante bro, asante asante.
Karibu bwana.
Asante asante. Sawa bro.
Wewe unaenda kwa mganga, njia hii hapo unaenda hivi, unakunja pale kwa mganga utapapata sawa?
Sawa.
Njia hii hapo unaelekea ile chocho hivi, utakutana kwa mganga sawa?
Sawa sawa.
Bwana kaenda pale vile utakutana na milango miwili, utaingia hivi ndio kwa mganga sawa?
Sawa, kulia.
Kulia hapo.
Bosi, mimi nimechoka kuishi hapa kwenye nyumba yako.
Sasa Jackie, wewe kitu gani ambacho kijui ndani ya nyumba?
Nyumba yako bosi ina vibweka vingi sana, alafu kila dakika natokea na vitu ambavyo havieleweki. Leo nimetokea na mtoto mdogo kanikimbiza. Mara nikikaa najikuta nimevaa nguo za ajabu.
Kutokewa na mtoto mdogo anakukimbiza au kutokewa na kitu chochote hapa kwenye nyumba hakiwezi kukuzuru. Hivyo vitu mali yangu mimi, na hivyo vitu ndio vinaneka hapa mjini. Alafu isitoshe Jackie, nikwambie hapa mjini kila mtu ana siri yake ya maisha. Usione tu anamiliki majumba, usione tu anamiliki magari, wana historia na hayo mambo. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu vyangu mimi ambavyo vinalinda mimi na nyumba yangu. Muda mwingine vinakulinda hadi wewe hapa, wabaya sikuzuru. Kwa mimi na imani hivi vitu haviwezi kukuzuru. Alafu isitoshe Jackie, wewe ni binti ambaye unachapa kazi sana. Nyumba inakuwa safi muda wote. Na ndio maana kila saa nakuongezea mshahara na nasaidia ndugu zako kwa spidi haina yoyote. Kwa hiyo nakushangaa unavyosema hivi vitu unaviogopa. Ina maana hujavizoea?
Hapana bosi, mimi naogopa, maana ni vitu vinavyotisha. Alafu naogopa visije vikanizuru, maana nyumbani kwetu nategemewa.
Jackie, acha kuchekesha vitu ambavyo havina maana, kwa sababu unavyoikatai kazi, kuna watu wanailia kazi kama hii. Kuna watu wanahitaji kazi huko mtaani, kuna familia zinaishi maisha ya shida. Utampata wapi bosi unafanya kazi kwake za ndani, anapa mtaji mamako mzazi, anamjengea nyumba kijijini mamako mzazi, utampata wapi? Acha ujinga wewe Jackie. Hivi ni vitu ambavyo atakao viwe siri yako, usimwambie mtu aina yote.
Hapa mtaani kama mimi naishi na vitu kama hivi, ndio utaishi vizuri na maisha yako yatakuwa salama. Kwa hiyo Jackie, usijali. Mimi nitakuongezea mshahara mara tatu mshahara ambao nakulipa. Nitakupa 900,000 kwa mwezi. Twende ndani, sawa? Na kuahidi utaishi maisha mazuri.
Hapana bosi, mimi ndani siingii.
Sasa utaki kuingia ndani kwa sababu gani? Utalala, utakaa hapa nje?
Mimi naomba tu niondoke niende nyumbani.
Sikiza, wewe swala kwenda kwenu hilo futa, kwa sababu humu ndani una miaka kibao. Umehuzurika, ushakuumwa na kichwa, ushakuumwa. Ushapata matatizo yote. Sasa kwa nini unaogopa kukaa humu ndani?
Kaona ni ahadi ya vitu nizuru.
Havitokuzuru. Naomba twende ndani. Sawa? Twende ndani bwana.
Uligwa ni majini, uligwa. Uligwa ni majini. Uligwa. Uligwa ni majini, uligwa. Uligwa ni majini, uligwa. Uligwa ni majini, uligwa. Uligwa, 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 uligwa na majani, uligwa, uligwa, uligwa na majani, uligwa. Wewe, uligwa. Kazi zingine, uligwa, uligwa, uligwa. Uligwa, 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 uligwa ni majini. Uligwa. Karibu kijana. Ushafika hapa, ushafika wewe. Usije ukageuka hatua nyuma, nitakulamba nyonyo, nitakulamba nyonyo. Kulale, njoo hapa, njoo, njoo hapa wewe, njoo. Gwa mgolo, karibu. Uligwa mkolo, uligwa mkolo, mkolokolo, mtodolo, karibu kijana. Kaa vizuri, kaa kwa staili za kibombobombo, usikae vizuri, ngoja niweke uchawi vizuri. Namna gani? Uchawi inatakiwa ujifiche bwana, uchawi inatakiwa ujifiche bwana, usiku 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 wa manane, kazi zingine. Karibu kijana Sharobaro. Naona umeweka likofia lako kwa nyuma, umeambiwa Kilingeni wanakujaga masharobaro, umekuja kuzuga.
Asante mganga. Ila mganga, mimi niko na shida yangu moja. Mimi mganga bwana, mimi na shida ya hela.
Ndio.
Na pia kuna kamdada mimi kananisumbua. Maana mimi najitahidi sana kukafuata lakini naona kananichomoa mganga. Naomba nisaidie.
Sikiliza dogo, kamshangazi na maisha wapi na wapi? Tafuta maisha ndio mtafute mshangazi. Dogo tulia, haya ndio maisha. Tafuta pesa ndio mpate mshangazi.
Ndiyo mganga, nimekuelewa sawa.
Ndiyo, sio unatingisha tu komwe kama umeona Mwakatobe ana namna gani bwana hii. Sikiliza nikupange, unataka maisha au unataka nani nani nani? Umesema nani? Mshangazi, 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 maisha au mshangazi?
We mama we, awe mama we, nakuita we mama we, awe mama we, nakuita we mama we, awe mama we, nakuita. Wakulu, wakulungwa, nawaita, nina shida, nina shida, nawaita. We mama we, awe mama we, nakuita we mama we, awe mama we, nawaita we mama we, awe mama we, nawaita. Wakulu, wakulungwa, asanteni kwa kusikiliza wito wangu. Mimi nina shida, naomba mniongezee nguvu wakulu. Ndiyo wakulu. Wakulu wamesikiliza maombi yangu, tunaweza tukaenda. Twende.
Maisha au mshangazi?
Mganga, mimi shida yangu bwana hapo tufanye tu hiyo hela. Maana hao watakuja tu, nikishazipata zile hela watakuja. Nisaidie tu nipate hela mganga.
Ndio, ndio, umechagua pesa, umeachana na washangazi, si ndio?
Ndiyo mganga, nimeamua kutafuta pesa.
Si ndio?
Ndiyo mganga.
Utaki tena washangazi, unataka maukoto, si ndio?
Ndiyo mganga.
Umepona kula la leki. Oya wewe, angalia kakomwe kama kijiko bwana. Hata bwana, hapa umepona. Sasa mnachotaka kusema sasa bwana, ng'ombe wewe, nakwambia ng'ombe.
Ha, mganga vipi tena ndugu yangu, unaona kuniambia ni ng'ombe? Unaona na mipembe huko? Au shaanza kuleta mganga?
Nakuzingua ujue.
Sikiliza Sharobaro, hapo umekuja kwenye mizimu, sio unazingua na kugeuza kenge sasa hivi na nakupika supu mchana kweupe pee. We boya nini, unataka maisha, unataka washangazi wewe, usije ukachezea mizimu bwana.
Basi sawa mganga, akufanye tu yaishe sawa.
Ndio.
Nifanyie basi hiyo nipate hela mganga.
Unataka upate pesa, upate kibunda, si ndio? Ya. Sasa cha kufanya, nataka ufanye kazi moja, kazi ya matata, kazi ya usiku, usiku wa banane, kazi zingine. Kijana Sharobaro, nusa hapa, nusa, nusa, nusa upate maisha, nusa. Ya, unasikiaje?
Ni mdodo mwana mwali ni mdodo, au au au. Ni mdodo mwana mwali ni mdodo, au au au. Ni mdodo mwana mwali ni mdodo, au au au. Wabwange ni mdodo, au au au. Wakulu ni mdodo, au au au. Ni mdodo mwana mwali ni mdodo, au au au. Hey, wewe mbona unakuja kilingeni kwangu umelewa? Nini tatizo?
Sikia nikwambie bwana Mwakatobe, yaani wewe wakulaza watu barabarani, watu hawana amani kwa sababu yako wewe unajiita mganga.
Wewe inakuhusu nini? Mbona mimi sikufuatilii? Unakunywa pombe. Acha kunywa pombe.
Pombe siachi ng'o. Na kwa taarifa yako, we sio mganga, we mwanga.
Unaniita mimi mwanga? Sasa ngoja nikuonyeshe. Siwezi kubishana na mlevi. Ngoja nikuitie jini mlevi uongee naye. Wakulungwa. Wakulu. Wakulungwa. Ai. Wakulu. Ai.
Ayo wewe mwege. Wewe unakuja kilikani unaleta ujinga, nakwambiaje? Kiti wangu sitaki aletee ujinga. Toka. Toka. Toka, nitakutia vitasa. Ondoka, nakupiga majabu sasa hivi.
We mwanga tu.
Toka, nitakutoa vibagia. Ondoka, unaleta ujinga hapa. Unamsumbua kiti wangu. Ngoja mimi niondoke. Sitaki vurugu, nataka amani. Naondoka.
Ai. Hey, jamani. Yule cha pombe yuko wapi? Hey, kaondoka. Kaondoka jirani. Ana bahati. Ana bahati.
Unasikiaje? Unasikia nini?
Mganga nasikia harufu ya ukwaju huko.
Tulia wewe, unasikia nini?
Harufu ya ukwaju mganga.
Unasikia nini?
Harufu ya ukwaju na tangawizi.
Wewe unasikia nini?
Ya ukwaju.
Hausikii nyepesi nyepesi ndani humu?
Hapana.
Hausikii? Acha uboya wewe. Kuna nyepesi humu bwana. We ni boya. Sasa sikiliza ninachotaka kukwambia, sharti la kwanza. Unatakiwa ukalete komwe la Mwakatobe hapa ndio upate utajiri kijana Sharobaro. Na karibu sana bwana. Hapa ndio unapata tiba. Lete komwe la Mwakatobe down danta platform, hapa ndio utapata utajiri, unaelewa? Upate komwe la Mwakatobe, sio ndio upate komwe, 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 sawa? Upate komwe, ukipata komwe lete hapa, utajiri unaupata. Nusa tena kidogo ukache. Nusa na uniambie unazisikiaje? Oya, unasikiaje?
Harufu ile ile mganga ya ukwaju.
Ya ukwaju. Hausikii nyepesi hata kutaka usikie. Hausikii ukwaju.
Hamna mganga.
Wewe umu unasikia nyepesi bwana, nusa tena ugo home. Ndio namna ya hiyo sasa tunaita kwa Kiingereza hii inaitwa shisha. Hii ni shisha, unaelewa wewe kijana? Unasikia kijana? Cha kufanya sasa, unaweza ukanusa tena ili nikufunge ili hizi ukaniletee komwe la Mwakatobe hapa.
Shoga yangu, sijui hata nianzie wapi. Yule shemeji yako mchawi, nimeshuhudia mwenyewe maovu yake.
Mara kabadilika kwa huyu, mara kabadilika kwa huyu. Shemeji yako mchawi. Naomba uachane na ile familia, wewe pamoja na mume wako. Shauri yako kitakachowakuta. Ehe.
Kweli mchawi ndugu paka katuni. Hivi Batuli, wewe kumzungumzia mimi shemeji yangu maneno kama hayo? Eh? Shemeji yangu mimi ana swali. Tena shemeji yangu ana swali swala hizi tano. Anamjua Mungu. Hizo tabia unazosema wewe aendani nazo kabisa. Tena kitu ambacho ukijui, shemeji yangu mimi ndo alokuja kwetu kutoa posa. Atakuwaje mchawi?
Wewe shoga yangu niamini mimi? Nimeshuhudia maovu yake kwa macho yangu. Eh? Wewe hutaki kuniamini? Achana na ile familia shoga yangu. Utakuja kufa bure wewe na mume wako. Ehe, shauri yako.
Sasa kwanza nikwambie kitu kimoja, sawa? Tukikutana mimi na wewe, mada tuongee zinazotuhusu sisi, sawa? Maswala ya kuhusisha familia yangu sitaki. Shemeji yangu namjua mimi, mume wangu namjua mimi. Wewe mtu baki tu nje, utajuaje tabia za familia yangu? Kwa sipendi. Tena hiyo mwanzo na mwisho leo. He.
Shauri yako, usiseme sikukushauri, nishakwambia yule mzee ni mchawi, nimeshuhudia maovu yake mwenyewe.
Kwani kwa nini hutaki kunielewa eti? Eh? Kwani tukiongea mada zetu unapungukiwa na nini? Simekwambia niache na familia yangu, niache na mume wangu. Sawa, niache na huyo shemeji yangu, niache. Shemeji yangu namjua mimi, wewe huwezi kumjua. Mambo yangu ya ndani wewe huwezi kuyajua.
Likikupata la kukupata.
Eh.
Sitaki unifuate kuniomba ushauri.
Niache linipate.
Haya.
Acha linipate. Acha linipate. Tena sitaki. Kwa tabia zako hizi.
Mwakatobe. Jua fikra ni mganga wangu. Na mimi masharti yako yote nafanya kwa utaratibu unaohitaji wewe. Lakini leo cha kushangaza nimemkuta msichana wangu wa kazi yuko nje ya geti.
Anafanya nini nje ya geti?
Amekimbizwa na Pididi.
Hapo Pididi kakosea. Itakuwa Pididi alikuwa na upwiru, ndio maana kamtamani huyo dada. Lakini mimi nitaongea naye, usijali.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu unafanya kila kitu unachohitaji mtaalamu wangu. Lakini kwangu kila siku Pididi anakuja. Kwa nini Pididi mimi anakuja?
Yule usimpangie cha kupanga. Jini Pididi yule ndiye aliyekupa utajiri. Utajiri wako wote unaouona huo ni kwa ajili yake. Yule ni mtoto wa mizimu, mtoto wa majini. Yeye ndo namtuma mpelekee utajiri fulani. Pesa zinapokuja kwako ni yeye anazileta. Kwa hiyo yeye kuja kwako ni wajibu wake, anakuja muda wowote, usimpangie.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Najua Pididi analeta mali kwangu, lakini sio kwa staili ile. Anakuja hadi msichana kazi anamuona. Mganga Mwakatobe, ifike hatua nikwambie tu ukweli. Hii hali ikiendelea, mimi nitajitoa kwa wanachama wako.
Huwezi kujiondoa kwenye wanachama. Maji umekwisha yavulia nguo, sharti uyaoge. Wewe umeingia kwenye uchawi, umetaka utajiri wa kichawi, huwezi kutoka abadani, hasilani, huwezi kutoka ng'oo.
Na kuomba ongea na Pididi. Muda mwingine namuona kitandani kwangu pembeni amelala. Kwa nakuomba sana mganga Mwakatobe, mwambie Pididi asije nyumbani kwangu mara kwa mara, atasababisha siri zetu zitavujika. Sawa?
Hilo ni swala dogo, niachie mimi, nitaongea naye jini Pididi.
Sawa.
Ya. Ni shisha naona inakolea, inakubali. Ngoja nikufunge ilizi na ukaniletee komwe, unaelewa? Komwe ulete. Sio ukalete shobo za kisha lete nikufunge. Kwanza tulia. Nafunga kwenye pua, nafunga kwenye pua huyu. Ngoja kwanza hapa haikai, tulia, tunaweza tukafunga hata hapa. Namna gani? Nasikia nini? Nasikia ye. Nasikia ye. Nasikia shisha. Nasikia ye. Nasikia shisha. Nasikia ye. Nusa. Nusa usikie nyepesi haraka haraka ukazipepete mtaani bwana.
Ya, unaweza ukang'oa au ukang'oa kwa Kizungu au kwa Kiingereza, ng'oa.
Sasa mganga, hilo komo la Mwakatobe mimi naenda kulitolea wapi sasa?
Nini?
Nimesema komo naenda kutolea wapi mimi?
Hii? Wewe tulisema unapata komo la Mwakatobe, sasa mbona unageuka na ili kufunga? Sasa ngoja ugeuke msukule au kuku au nikupoteze.
Sasa mganga yule ni superstar mkubwa, yule msanii mkubwa. Mimi komo naenda kupatia wapi mganga?
Unapatia wapi? We ni zamwamwa hii. Kumbe we ni Zuchu, kumbe we ni mchumba. Niletee komwe la msanii maarufu ndio utakuwa na pesa.
Mganga bwana, mimi labda badilisha sharti. Mimi lo komo siwezi kupata. Ukiangalia kabisa mimi hadi komo naenda kupatia wapi? Kama sio kuoneana huko.
Unaonewa, unaonewa, umekuwa Zuchu, umekuwa mchumba, we ni zombi. Tulia, nusa hapo, nusa ukaniletee komwe. Sibadilishi masharti, yani mimi ndo mganga mbishi kweli kweli, mbishi na napika kabichi wa bichi, napikia hapa. Hakuna maelezo mengi, umekosea vitu vingi sana, unaniletea usharobaro kidingeni.
Wapi mganga unarusha tu.
Toka, toka, nasema utoke, kazi zingine. We ng'ombe ni toka kabisa.
Ah, wapi tena bwana?
Aya, au ni hii napotea mimi sasa hivi, unasikia bigi, napotea. We.
Kila action, Pugu Kariakoo. Kila action, Pugu Kariakoo. Kuna kidemu hapa kinantoa roho. Kila action, Pugu Kariakoo. Kuna kidemu kinantoa roho. Kila action, Pugu Kariakoo. Kuna kidemu kinantoa roho. Nimekuleta kwa Shemdali. Na hapa ndo kwa Shemdali, kipenzi changu cha roho. Kila action, Pugu Kariakoo. Kuna kidemu kinantoa roho. Kila action, Pugu Kariakoo. Kuna kidemu kinantoa roho. Kila action, Pugu Kariakoo. Nimekuleta hapa kwa Shemdali, kipenzi changu cha roho. Hakikisha unamlinda na asipendwe na mtu yoyote zaidi yangu. Umenielewa? Huyu Shemdali asipendwe na mtu yoyote, na kuacha hapa kwa ajili ya ulinzi. Mke mwenzio huyu.
Kwa hiyo mi naongea, wewe unanyamazia kimya, si ndio? Unashirikiana na kaka yako kuniroga mimi. Leo nimemwona Zukule nje, kesho nitamwona nani hapa nje?
Mnataka mnitoe kikoa, si ndio? Eh? Wewe mwanaume una aibu kumbe. Yaani nikaona nimepata mwanaume bora, kumbe nimepata bora mwanaume. Mwanaume hujui kunitetea, hujui kusimama na mimi kama mke wako, hujui.
Hivi mke wangu, kwa nini kila siku mimi na wewe ni makelele? Hata siku moja tukae tuwaze maisha hakuna. Likitoka hili linaingia hili, likiingia hili linatoka hili. Hivi mke wangu, maisha haya mpaka lini? Leo unakuja na mada ya kichawi. Mimi ni mchawi? Umeshawahi kuniona mimi naroga mke wangu? Kwa nini unapenda kuongea vitu ambavyo hauna uhakika navyo? Shida ni nini? Hebu niambie, tatizo ni nini?
Hujui shida, si ndio? Wewe unafurahia mimi kuwa katika hali hii. Unafurahia wewe mimi kutokuwa na mtoto. Unafurahia wewe mimi kutokwa na damu kila siku, kwako burudani.
Mke wangu, hivi mimi nikuroge wewe alafu nipate faida gani? Maumivu au na mawazo ambayo unayapata kwa kila kukicha hapa, unafikiri mimi napenda? Alafu huyo kaka yangu unasema wewe ni mchawi. Kila mtu ana maisha yake. Sisi hatuna ukoba wa uchawi. Tumepewa uganga na baba. Lakini kama mtu anafanya maisha yake, mimi ananihusu nini mke wangu? Kila mtu ana maisha yake. Tuangalie ya kwetu. Ya watu hayatuhusu.
Hivi mwanaume una akili wewe? Eh? Wewe unajielewa kweli wewe? Kaka yako yule. Mmezaliwa tumbo hili moja. Kwa nini lake usilijue wewe? Na kwa nini wewe usilijue lake? Kama hiyo mikoba basi mlipewa wote nyie. Wewe na kakako wote ni wachawi.
Acha unafiki. Huo ni unafiki. Hivi mke wangu, umeshawahi kuniona hata siku moja mumeo nimevaa hirizi au nimevaa kaniki ya kichawi au ile guo la kichawi? Umeshawahi kuniona? Unamsingizia kaka yangu eti amekuja sio amekuambia moja mbili tatu, hivi yeye ni chizi? Huo unafiki. Kama huna cha kuzungumza, ni bora uingie ndani ukapike. Usinipigie kelele.
Maele, naomba unisikilize, sawa? Kaka yako mimi alishakuja kunithibitishia kwa mdomo wake.
Acha unafiki wako bwana wewe. Acha unafiki wako wewe.
Mimi mnafiki?
Acha unafiki bwana.
Sasa subiri nifuate wewe kakako. Subiri.
Toka bwana, lemba kama dushelele. Mwanamke hana hata aibu. Hivi wewe huwezi kunigombanisha na kakaangu. Tena ukome. Wewe una nafasi yako na kakaangu ana nafasi yake. Umbwa. Chizi.
Magenda magenda masengele na magenda magenda masengele na magenda magenda masengele na magenda magenda masengele magenda magenda masengele na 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 magenda magenda masengele kulani na masengele bwana masengele na magenda magenda masengele. Karibuni we kama Zuchu anaogelea Singidani. Angalia, unapiga vitu, unapiga vitu wewe.
Samahani mganga.
Samahani wapi? Vueni viatu alafu kaeni vizuri. Na magenda magenda masengele. Aya. Na magenda magenda masengele. Na magenda magenda masengele. Haya. Oya we. Magenda masengele namna gani? Karibuni vijana, nawaona, nawaona chumvi nyingi, mganga Mnyila. Oya we. Hapa mshapona, hapa mshapona kulani na wewe. Shida zote kuisha, vitu kede kede. Kabla ya kutaka nishajua. Sasa ninachotaka kukisema hivi, roho mbaya haijengi, roho mbaya haijengi kwa sababu haina kiwanja. Kula nini au mnasemaje? Sema oyo. Sema ndio ndio, namna gani?
Ndio ndio.
Kabla cha kusema chochote, kwanza naona vijana mmekuja na vitu vya kichovu, mnakuja na shida za kichovu. Mganga, nimechafukwa, huwezi kuniletea shida za kichovu. Roho mbaya haijengi, haina kiwanja, kula nina. Mizimu ya Kinyiramba huwa inakataa. Au wewe unasemaje? We sema ukweli, kula aleki. Eti shida zenu ndogo ndogo tuzisave every year this to are gonna za good. Sema ukweli. Sema sasa.
Mganga, tumekuja tuna shida.
Haujui, sema ukweli. Na usishangae, huo ni mzimu umetoka, huo ni mzimu umetoka.
Mzimu mganga?
Ni mzimu umetoka. Sema, sema shida zenu namna gani bwana? Acheni, msiogope, hapa ni ndo kwa Mnyila. Hakuna cha kuhasibu, nyie semeni. Nyie semeni shida. Wewe sema.
Shida bwana, namna gani?
Mganga, sisi tumekuja. Mganga, sisi
Naona uchawi unatoka, sema.
tunataka tumiliki mali zetu zote za kwetu wenyewe.
Mnataka mmiliki mali na nawaona mna shida kede kede.
Nyumba na lile shamba la migomba.
Semeni woyo niwasimulie, semeni woyo.
Oyo.
Wewe vijana wa shobo shobo nyingi, sikilizeni, roho mbaya haina kiwanja sababu haijengi. Niye nitaenda kuwaosha Singidani, mnakula maji mchana kweupe, nuksi kwisha. Lazima mmiliki mali we.
Kwa mganga atakuwa matajiri.
Lazima muoge Singidani, lazima tulieni kwanza, msiondoke na
Oyo tajiri.
Shoga yangu, kwanza kabla ya yote naomba unisamehe sana Batuli. Nimekukosea sana. Nilikuwa sikuamini. Sasa hivi najionea mambo mwenyewe kwa macho yangu. Huwezi amini. Leo natoka zangu tu nje na vyombo vyangu. Nimekutana na Zukule nje ya nyumbani kwangu. Nimestuka.
Kwa leo ndo umeamua kuniamini, si ndio? Sio wewe kila siku ambaye nilikuwa nakwambia oh, nashuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Na kitu gani kilichokufanya hasa uje hapa kwangu? Ni kitu gani?
Batuli shoga yangu, muda sio wa kulaumiana. Na anafanya mambo mimi nimeshamjua. Ni shemeji yangu Mwakatobe. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yule shemeji yangu amekuwa ni mtu wa kunisumbua kila siku. Na nia yake kubwa niachane na mume wangu. Na mimi kumwacha mume wangu mimi siwezi. Nampenda sana. Na zile hasira, hivi kwa haraka haraka unaweza ukaamini mambo kama haya yanayotokea? Ndio maana sijakuamini. Sasa shoga yangu, wembo hapa sio muda wa kulaumiana. Mimi nataka hapa unishauri, nifanyeje?
Kwa leo hii ndo unaniona mimi mshauri wako. Sio wewe ulioniambia niachane kabisa kufuatilia ile familia yenu? Eh? Sio wewe uliosema oh, achana kabisa na ile familia yangu, shemeji yangu swala tano. Vipi leo?
Nakuomba shoga yangu, nione huruma Batuli, eh? Nitafutie hata mganga mimi. Labda atanisaidia.
Mimi huyo nikutafutie mtaalamu. Si bora hiyo hela ukaifanyia biashara?
Sio kwamba unalosema halina maana. Lakini sasa nitaimarishaje ndoa yangu? Natumaini mganga atanisaidia, ataweza kumdhibiti yule mzee.
Siwezi kukusaidia wala siwezi kukushauri chochote. Kama unataka kuendelea kung'ang'ana na ile familia, ipo siku na wewe utatolewa msukule kama yule ulomkuta nje.
Lakini mimi ndugu yako jamani, eh? Wewe ni shoga yangu wa muda mrefu Batuli. Tumesaidiana kwa mambo mengi. Ndio maana nikaona hata hili gumu langu pia unaweza ukanisaidia.
Siwezi na sitaki. Sina cha kukushauri rafiki yangu. Sina.
kwanza msiondoke na tulia, msiondoke. Hii namna gani mnaondoka? Sijawaambia mtageuka hata kuku. Mimi na wanyonyoa na kula nyama supu ya asubuhi. Haya. Twendeni mkaoge, twendeni mkaoge sasa. Mkaoge manuksi. Manuksi peta mabalaa ya pepete kwenye maji. We aya. Namna gani? Twende mkaoge. Mtwe mikosi. Twende mkaoge. Hey, mtwe mikosi. Twende mkaoge. Hey, mtwe mikosi. Msitembee haraka haraka bwana. Unajua hiki kisiwa kikubwa cha Singida, hii ni Victoria, msije mkaona namna gani. Sikiliza wewe, kaa pale, kaa pale, usiache shobo za kuja paka huku, kaa pale upumzike. Na wewe tangulia pale, nikakupige maji, nikakupige miti, nikakupige kila kitu, wewe chumvi nyingi. Kwa nini usioge? Utwe mikosi, ngoja nikachukue dawa.
Kijana wangu anaishi na binti mzuri sana, alafu anatafuta utajiri, kumbe mali anayo ndani. Hii ni riziki. Ila kwa leo ngoja nimchukue nikampe uno la sogojo, umo tu, umo tu, nikahangaike naye. Naenda kumpa malavidavi, naenda kumpa uno la uzazi.
Katie dawa. Namna gani? Hizi ni dawa. Lazima upewe dawa ili uwe sawa. Sometimes najipoza na mawazo, matatizo yote kuisha. Ngoja niweke misukule. Huu ulinzi bahari kubwa linaweza likatokea la kutokea, na usikurupuke na huko umetangulia. We haya mnyira namna gani? Bwena bwena ng'ombe pia wewe tangulia huko kwanza, toa shati, subiri, toa shati, toa shati, mizimu itakukataa namna gani? We na magenda magenda masengele na magenda magenda masengele, toa shati haraka haraka, unatupaje shati? Weka hapa ng'ombe, kumbe utachukuliwa na mizimu wewe. Tembea, twende mbele, twende mbele, nikakupige miti, nikakupige maji. Namna gani? Haujui? Na magenda magenda masengele na magenda magenda masengele awa masengele namna gani? Kaa chini kijana, kaa chini, nikupige maji, nikupige miti, nikupige uchawi, kula nina, unapigwa kila kitu, chumvi nyingi. Sikiliza kwanza, kwanza kabla ya yote, sema unataka wawe kina nani, tuwafanyaje, tuwageuzeje? Babu sema unataka wawe nani, sema ukweli, unataka wawe kina nani, tuwageuze mbuzi?
Mganga, mi nataka kakaangu Jua Kali na Mbalamwezi wawe maboya, wawe wananisikiliza mimi kila kitu ninachofanya.
Yaani wewe ndio uwe tapta, si ndio?
Eh, mganga.
Uwe konki, uwe master, limeisha.
Eh.
Ngoja nikupige maji, nikupige dawa, nikupige mizizi,
Yaani mganga, nikimwambia kitu wao wananisikiliza mimi pale nyumbani.
si ndio?
Eh.
Kula nina limewezekana. Tulia kijana, marastamani uli, yani mtoto wa Bob Marley.
Eh.
Umepona, umepona kama ni wa Bob Marley, umepona. Ngoja nikupige miti.
Jamani, hapa si nje hapa. Jana si nimelala ndani. Mbona sasa hivi najikuta niko nje? Ina maana kumbe usiku mzima nimelala hapa? Ah, matatizo ya nyumba hii ndio maana nilisema mimi siwezi.
Tulia, umepona hapa, hapa umepona. We, umepona wewe, umepona. Lazima itoke mikosi isepe. E bwana, tulia tulia, nimesahau cha mwisho, sijui kitu gani. Sema twende tayari hapo, tayari babu, nyanyuka tusepe, mtoto wa Bob Marley. Sawa sawa, babu, nilipokimbilia na ujibu ng'ombe. Funguo iko wapi? Chawa kakuibia funguo.
Twende nikakupe dawa zingine ukale miti, kula nina, unaenda kula miti. Njoo. Pita ukale miti.
Ewe dada, mimi nakuonea sana huruma. Wewe bosi wako, jambo la kwanza mchawi, halafu jambo la pili anashirikiana na yule bwana Mwakatobe yule.
Wewe umejuaje?
Mama yangu mzazi Elizabeth anakaa Uingereza, uhakika 100%, 100%.
Wewe anakuhusu nini?
Sasa wewe endelea hivyo hivyo kunichukulia mimi mlevi, ila nakwambia kitu cha maana. Yaani Mwakatobe na bosi wako wanashirikiana. Nikung'ate sikio kidogo hivi, usikiagi kelele za wangawanga usiku?
Yaani hizo sauti za wachawi hata kama nikizisikia wewe anakuhusu nini? Wewe ni jirani. Kazi ya kufuatilia mambo ya wenzako yanakuhusu nini? Mambo yako mwenyewe yanakushinda, kazi kunywa pombe kila siku. Aya, isitoshe haya ni maisha yangu mimi na bosi wangu. Ananilipa pesa, unajua analipa kiasi gani. Kwa hiyo watu wapige kelele, aende akawange na Mwakatobe, wewe hayakuhusu. Unasikia?
Sawa. Ila mimi nakuonea huruma sana. Dada yangu, hivi unajua mimi nakulove. That's why I'm telling you something to the problem.
Kwa kumbe huyo love wako ndo kakutoa kule kakuleta huku na hiyo mipombe yako.
Sawa. Wewe nichukulie miche hapa pembeni yano. Ila mimi I'm telling you the problem to the reception. That is something boss wako mchawi anashirikiana Mwakatobe. Sasa wewe chukulia baridi.
Pombe ulizokunywa umetumwa?
Oh.
Umetumwa uje kupeleza maisha yangu? Maisha yangu mimi na bosi wangu hayakuhusu. Ni ya kwetu sisi wawili. Kwa hiyo kaa pembeni. Kwanza bosi wangu ashaniambia nisisikize maneno ya watu, nisiongee na watu. Kwa hiyo kama umetumwa, aliyekutuma kamwambia kashindwa.
Ila mimi nakuonea huruma yangu. Mwakatobe sio mtu mzuri na bosi wako pia anashirikiana na Mwakatobe. Kwa hiyo kuwa makini. Mimi nakwambia mama yangu mzazi Elizabeth anakaa Uingereza. Mimi nakwambia, yaani nakwambia get me to the E to the he. Yaani about no problem. I'm talking to the problem. Ila kama haya maneno yatakuingia baridi, mimi naondoka.
Kwenda huko na pombe zako.
Midenda milips.
Siku nyingine usije ukanifuata kuniambia upuzi kama unasikia? Ukija kwangu uwe na pointi za msingi.
Sisikie.
Ondoka huko na pombe zako, muangalie.
Sawa.
Ashirikiane na nani utajua mwenyewe.
Achana na mimi.
Kwenda zako huko.
Midenda milips.
Utajua mwenyewe.
Jua mwezi.
Mwezi na mbala mwezi.
Mimi nakwambia vitu vya maana alafu naleta mapozi.
Kwenda huko na pombe zako, kufuatilia maisha ya watu.
Na
Yako amekushinda umekalia pombe muone.
wewe unajifanya Sister Du au unajifanya Mr. Blue?
Utajua mwenyewe.
Baridi. Bwana nenda huku. Ah, huku.
Kale dawa niwape dawa sasa ya upole, dawa kali, watu wawe mazombi, wawe mazamwamwa, wawe makushi gang, waingie mitini kula nina, si ndivyo unavyotaka? Dawa inaitwa dawa ya bluu au dawa ya kijani. Unaweza ukawafanya watu wakawa wa kijani bwana. Ukifika hiyo dawa imwage kilingeni kwako unapolala. Unapajua kilingeni kwako ni wapi? Ni kitandani. Wewe acha uboya wewe, shika na wewe sawa. Hii ya ulinzi, umekuja kwa mtu mkubwa, unaweza ukazamishwa hata ardhini ukapotea. Kula nina, mnaweza mkang'oa au mkasepa kwa kizungu. Wewe namna gani? Haujui na simba na masimba Dangote awe magenda magenda masengele mng'oe na magenda magenda masengele mng'oe kwa kizungu namna gani? Wang'oe wanakuwa maboya, roho mbaya haijengi na haina kiwanja. Na mimi nipotee ndo nasepa kikula aleki kikulungwa wewe.
Pididi, nakupa nguvu. Hizo nguvu nazokupa ni nguvu za giza, sio nguvu za kike wala za kiume. Hizo ni nguvu za giza.
Mwakatobe, huyu si Rajabu huyu.
Wewe inakuhusu nini?
Huyu sio mwanangu Rajabu, huyu ni Pididi, sio Rajabu.
Kwa macho yangu mimi yana matege. Huyu si mtoto wetu huyu, ndugu yangu.
Huyu ni jini Pididi.
Pididi?